Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza ku blow up sana katika mitandao ya kijamii na zimekuwa ni moja kati ya case study kubwa sana ambayo inazidi ku trend katika mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kwamba direct zinahusu macelebrity wakubwa sana ambao wametoka kwenye kiwanda cha music na ambao of course wamekuwa ni reason kubwa sana sisi kuendelea kuburudika kutokana na kwamba kwenye playlist ya kila mtu basi lazima uwepo na ngoma kati ya hawa za ngoma ambazo wamefanya hawa macelebrity wawili, na hawa sio wengine bali ni Zuchu na Nandy. Ni moja kati ya mafemales ambao of course wameingia kwenye ushindani mkubwa sana kwenye industry na wamekuwa ni watu ambao wamezidi kuleta chachu ya kufanya game pia inazidi kuelevate kila siku. So kuna jambo zito ambalo limezidi kuibuka katikati yao. Kumbuka wamekuwa na ushindani mkubwa sana haswa kwenye upande wa music, lakini pia na kwenye vitu vingine kwa kiasi kikubwa sana. So kuna issue ambayo imeweza kublow up kwa kiasi kikubwa sana ambayo hii bwana imeweza kuzua attention kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuweza kuona kwamba limekuwa ni swala ambalo linaenda kuwa serious sana kutokana na kwamba maneno ya shombo yamezidi kutembea baina yao na kila mmoja amekuwa akizungumza vile ambavyo anakuwa anajisikia au vile ambavyo anakuwa na feel kwa mwenzie. So hii inaenda kuleta pia madhara makubwa, yani imetoka katika ile level ya ushindani wa kawaida na kwenda katika level ambayo ni kubwa sana kiasi kwamba maneno makali yameweza kutoka, lakini pia wamekuwa wakijuana kwa kipindi cha muda mrefu, so huenda pia hata siri nyingi sana ambazo ziko behind the scene ambazo hatujui zikawa zina be revealed na of course zikawa cost kwa idadi kubwa sana ya vitu vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea. So imekuwa ni gumzo sana kutokana na kwamba Zuchu bwana amekuwa akiingia kwenye ushindani mkubwa sana na Nandy hasa kwenye mziki, lakini pia na kwenye masuala ya urembo. Kumbuka kwamba Zuchu huwa anajibelieve kwamba anaamini kwamba yeye ni mzuri sana sana sana. So kutokana na issue hii bwana ameweza kuposti moja kati ya video yake katika upande wa Snapchat bwana na kuweza kuzua gumzo huko na kuweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu baada ya kuandika bwana ujumbe wake bwana akiwa anajirekodi kwamba yeye ni moja kati ya waimbaji ambao kwa hapa TZ 255 basi ni wazuri kuzidi wote, yani urembo wake bwana na gharama kubwa sana ambazo amekuwa akitumia katika kujidecorate, kujiweka vizuri na vitu kama hizo zimekuwa ni expensive sana kushindanisha wanawake wote ambao wako kwenye industry, kitu ambacho of course kimeweza kuibua hisia hata za Nandy kuweza kujibu hili pigo na kuweza kuwasha moto katika kipande cha Insta story akidai kwamba bwana yeye ni moja kati ya watu ambao wamekopo ni watu ambao wanajigharamikia kwa asilimia kubwa sana, lakini ukiacha kwamba anajigharamikia, ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kufanya kitu kikubwa sana katika investment ya mwili wake. That's why tunaona kwamba yupo pia na brand yake ambayo anatengeneza vipodozi, anaweza kuzungumzia cosmetics na vitu kama hizo. Hii inakuonyesha kwamba dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye ana invest sana kwenye skin yake kuweza kuweka ngozi yake iwe vizuri, lakini pia kwenye masuala ya kuhakikisha kwamba anakuwa na health ambayo ni kubwa sana. So hii imezidi ku raise up attention kubwa sana kwa sababu kumbuka hawa ni macelebrity wakubwa na wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu. So chochote ambacho wanakuwa wanakifanya kinakuwa kina attention kubwa sana sana sana. Wameanzisha ugomvi wao kuweza kuwa na ushindani naweza nikasema mkubwa katika industry ya music, na of course imekuwa na impact kubwa kwa sababu pindi ambapo Zuchu akitoa ngoma basi inakuwa inapokelewa kwa ukubwa sana, na Nandy akitoa ngoma inakuwa inapokelewa kwa ukubwa sana, na majibizano yao ndio ambayo anazidi kuleta impact kubwa. Lakini Nandy obviously huwa anaonekanaga kama vile anakuwa na impact kubwa sana kutokana na kwamba ana record label yake mwenyewe ambayo inaitwa African Princess, na iko na moja kati ya artist wanafanya vizuri sana ambaye huyu anaitwa Yammy, ambaye of course amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kutokana na mziki wake anavyoproduce, sauti yake imekuwa ni A class, lakini pia amekuwa akihusishwa pia na uhusiano wa kimapenzi na Mbosso Khan, vitu ambavyo vinazidi kumfanya pia aendelee kuwepo viral na kukaa midomoni kwa watu kila siku. Lakini apart from that bwana Nandy bwana bado anaonekana kwamba kwenye masuala ya maokoto basi ana pesa nyingi sana kuweza kumzidi Zuchu, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya pia hata Zuchu aonekane kwamba hilo swala hakubaliani kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kwa upande wake anaamini kwamba yeye ni mkali sana kwa kumzidi Nandy kuanzia kwenye price ya kuweza kubook kwenye show na vitu kama hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So in guess what bwana, hii ni issue ambayo imeweza ku blow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu imekuwa ni issue ambayo inawahusu hawa majanti wawili, na especially ukimweka picha ya Nandy, ukiweka picha ya Zuchu, basi kwa kupitia comment section hapo chini we comment kwamba ni nani mkali, nani mzuri.
Kumzidi mwenzie. So kupitia comment section hapo tutaweza kugundua, waweze kuweza kujua kwamba mawazo yako wewe unaona kwamba nani ni mkali, nani ni mzuri baina ya hawa watu wawili, ili tuweze kupata comment ambazo zinaweza zikatupa majibu sahihi, kwa sababu kwangu bwana credit naweza nikawapa wote kwamba wote ni wazuri kwa namna moja nyingine, kila mmoja na ubora wake kwa upande wake. That's why Diamond Platnumz bwana aka fall in love kwa Zuchu kutokana na vigezo ambavyo yuko navyo Zuchu, kwa sababu ukiangalia pia Diamond Platnumz watu ambao ameweza kudate nao ni mademu wakali sana. Ukimwangalia dem kama vile naweza nikasema mwanamke kama vile Hamisa Mobetto ameweza kutisha sana, yuko ni moja kati ya watu ambao kwenye industry ya umodo wanafanya vizuri sana, lakini pia kwenye industry ya fashion naweza nikasema anafanya vizuri sana. Lakini pia ukimwangalia Tanashadona vivyo hivyo ni mwanamke ambaye ni mkali sana. Ukimwangalia Zarithebosslady ni mwanamke ambaye ni mkali sana, lakini hao wote bwana ameweza kujikuta ameweza kuwaacha, na right now tunamwona anazidi kulink up na Zuchu. So kila mmoja ana jicho lake la kuweza kuangalia yupi ambaye ni bora. Ila kwa upande wako comment hapo chini tuweze kujua kwamba ni nani mkali, nani mzuri baina ya hao watu wawili, nikimzungumzia Zuchu na Nandy. So hizi ni issue ambazo of course zinazidi kufanya pia hata industry izidi kuchangamka kwa kiasi kikubwa sana na izidi ku blow up kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu pia sometimes inakuwa ni technique ambayo masuperstar hawa au macelebrity wakubwa huwa wanafanya ili kuhakikisha wana capture attention na kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii, especially right now tukiangalia trend nyingi za kimuziki, lakini pia ambazo habari nyingi zina trend kwenye masuala ya entertainment zimeenda kwa Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo anaweza kuvifanya. Tumeweza kuona kuanzia alipoachia Komasava, ilikuwa ni ngoma ambayo imetrend sana, lakini pia bado akaweza kuachia remix ya Komasava featuring Jason Derulo, imeweza kwenda sana. Tukaweza kuona ameweza kucheza Chris Brown, iliweza kwenda viral sana kila sehemu, lakini pia bado tumeweza kuona tena siku ya jana ameweza kutease out kwamba anaenda kufanya featuring kali na moja kati ya wasanii ambao wana blow up sana kipande cha Morocco na wamekuwa wakikubalika pia na nchi za Kiarabu, ambaye anaitwa Saidi Lamjarred. Huyu moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana, Saidi Lamjarred, ambaye of course siku ya leo pia ameweza kuachia ngoma yake ambayo inafanya vizuri sana, ambayo of course Diamond Platnumz ameweza kupost kwa kuweza kusupport kwenye Insta story, lakini pia Zuchu naye ameweza kuipost katika kipande cha Insta story wakionyesha kwamba ameweza kukubaliana kwamba wanahitaji kusupport mziki wa Saidi Lamjarred hapa Tanzania, lakini pia naweza nikasema East Africa, ili kuhakikisha kwamba collab inayokuja basi iwe na impact kubwa pia katika industry kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.